Na mimi ni Charles Hilary, mkurugenzi mpya wa idara ya mawasiliano Ikulu Zanzibar.
Uteuzi wa mkurugenzi mpya wa idara ya mawasiliano katika Ikulu ya Zanzibar umekuwa gumzo mitandaoni. Tarehe 30 ya Disemba 2021, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alimteua mtangazaji maarufu wa kituo cha televisheni cha Azam jijini Dar es Salaam Bwana Charles Hilary kuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu ya Zanzibar. Watu mbalimbali wanaujadili uteuzi huo, wengine wakionyesha kama kupigwa na butwaa, wengine wakimpongeza na kumtakia kila la heri, lakini yapo pia maoni yanayohoji kwa nini nafasi zinakwenda kwa wazee na vijana wanaacha, na pia wapo wale waliokuwa wanajiuliza ikiwa yeye ni Mzanzibari. Sasa ofisi yake ya zamani Azam TV imemfanyia sherehe ya kumwaga na pia kuzungumza naye, ambapo majibu yake yanazungumzia kiasi historia yake na yanaonyesha yeye ni nani.
Mimi nakumbuka mwaka 64 wakati wa mapinduzi, bado niko Zanzibar. Ilikuwa siku ya pili ya mapinduzi, tarehe 12, 13. Bado mji ulikuwa kuna vitu viwili navikumbuka siku ile ya moja, nilikoswakoswa risasi na rafiki wa babangu, naye alikuwa polisi pia.
Kwa maana gani?
Sio kwamba alinilenga, lakini alikuja nyumbani ye na baba. Walikuwa wote polisi na bunduki zao. Sasa mzee akaenda uwani na bunduki yake. Sasa yule rafiki yake baba, tulikuwa tunamuita baba rafiki hivyo hivyo. Mimi nilikuwa mdogo, nimekaa na kunywa chai. Na ile kukaa kitoto, ile miguu kukunja hivi, nimekaa chini, na wakati ule nyumba ya Arabu.
Wanasema wamekaa Kiarabu.
Na wakati ule nyumba yetu haikuwa na umeme, tulikuwa tunatumia taa ya karabai. Basi yule mzee nadhani walikuwa wamepita mahali wamepiga piga vitu kidogo, kwa sababu mambo alikuwa anayafanya hayakuwa ya kawaida kawaida, nakumbuka. Sasa akawa amechukua ile bunduki yake akawa na hii koki koki hivi. Kacha, kacha, kacha. Sasa mama akamwambia, bana shemeji, hiyo bunduki na mwanangu, yani alichokuwa anafanya ni kama hii meza na mimi hapa. Yani mguu wangu goti langu ni meza na yeye ile bunduki anai.
karibu zaidi,
Anamwambia, shemeji, usio na wasiwasi, hamna kitu hamna kitu, hamna. Oh, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mara risasi ikatoka. Ilipotoka ile risasi, kishindo kikubwa sana.
kwa kishindo,
Sijawahi kusikia kishindo kile wakati ule. Tangu nimezaliwa wakati ule, kwa umri wangu ule nilikuwa sijawahi kusikia. Ile karabai ilizima, ndani kukawa giza, alafu watu wote wakawa kimya. Mimi nilikuwa nimekaa naendelea kunywa chai yangu. Unajua Wazanzibari sijui siku hizi, zamani usiku unakunywa chai, chai na mikate, hatuli chakula kizito. Basi mzee aliposikia kwa uwani huko, aliposikia kile kishindo akatoka sasa, akaanza kumkimbiza yule baba rafiki tulikuwa tunamuita, hatujui kiliishia wapi, lakini kumbe mama alizimia baada ya kile kishindo, baada ya tukio lile.
kwa tukio lile.
Lakini baadaye alipokuja kuamka akanikuta mimi ni hai na nini, lakini ile risasi ilipiga karibu kabisa na goti langu la kushoto, na nadhani mwenyewe nahisi hivyo kwamba ingenipata kwenye mguu, na utaalamu wa siku zile sidhani kama ningekuwa na mguu.